Taarifa za aliyekuwa mpenzi wake na Harmonize SARAH niliweza kukusogezea hapa kwamba kwa sasa yuko Tanzania, na kitu ambacho kimeweza kumleta hapa Tanzania ni kufuatilia mali ambazo aliziacha akiwa na Harmonize, na nilikuwekea pia video ambayo inamuonyesha yuko mahakamani, na ni moja kati ya jambo ambalo mashabiki wengi sana wameweza kutamani kufahamu nini haswa kinaendelea. Hasa SARAH alikuwa ni mpenzi wake na Harmonize, na kuna video ambazo na picha ziliwahi kusambaa kama Harmonize aliwahi kufunga naye ndoa. Sasa bwana, kilichotokea kwa sasa, Harmonize ameweza kuzungumza kwa mara ya kwanza baada ya hili sakata kuendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii, na SARAH mwenyewe ameonekana yuko na mawakili wengi sana ambao watamsaidia kuhusiana na hiki kitu, kwa sababu mara ya kwanza SARAH alijaribu kwenda mahakamani, alafu baadaye akawa ameondoka tena, amerudi kwao, na sasa amerudi rasmi kabisa kuweza kupambania hizi mali zake. Sasa ni mali gani ambazo SARAH amekuja kuzipambania? Kwanza acha nikupe hiki ambacho amekisema Harmonize. Kwa mara ya kwanza Harmonize ameweka chats ambazo ana chats na KAJALA ambaye ndio mpenzi wake kwa sasa, ndo kamvisha pete. Akaandika haya maneno kwa kusema kwamba taraka tatu sio mke wangu, umalaya sio chaguo langu. Hiyo ni message ya kwanza. Alafu KAJALA akasema maana yake nini? Hapa Harmonize akajibu akasema yani anashtaki kama mimi nimemuoa. So ni kama Harmonize anadai kwamba hajawahi kumuoa SARAH. Alafu anasema anataka mali tugawane, maskini ya Mungu, sijui mali gani wakati tumeachana nikaanza kulala nyumbani kwako. Da, hata pakulala nilikuwa sina. Hizo mali zilikuwa wapi jamani? Da. Afu KAJALA akamaliza akampa linki akasema achana naye. Hayo ndio majibu ya KAJALA. So sio kwamba KAJALA ameteteleka na hiki ambacho kinaendelea labda kimuumize kwamba Harmonize vipi tena, kumbe ulifunga ndoa. So hapa ni kama Harmonize anasema hajawahi kufunga ndoa na SARAH, lakini tunakumbuka kuna moja kati ya video ambayo nafikiri walikuwa na shoot video, tukamwona Harmonize amevaa suti, SARAH amevaa shela, na watu wakaamini kwamba Harmonize na SARAH wameoana. So hiki ambacho amekisema hapa Harmonize kinathibitisha kwamba Harmonize hakufunga ndoa na SARAH. Ukisoma vizuri anasema kwamba yani ananishtaki kama mimi nimemuoa. Umeelewa sasa? Anamshtaki kama amemuoa, yani sio kwamba walifunga ndoa. Hii ndo tafsiri ambayo mimi nimeipata hapa kwa haraka haraka. Na kinachoendelea ni kwamba KAJALA anafahamu kinachoendelea na amesema tu achana naye. Yani ndio jibu ambalo ameweza kumwambia Harmonize kwamba hiki ambacho kinaendelea kwamba SARAH anampeleka mahakamani, aachane nacho, afanye mambo mengine ambayo yanaendelea kuwapa furaha wao kama wapenzi. Hili sakata limekuwa kidogo kwa sasa limeweza kupamba moto kwa sababu SARAH naye pia amesema kwamba yani ni kama anasisitiza kwamba jamani, sasa nimerudi kwa kasi kubwa sana na sasa hivi sidhani kama nitafeli tena. Ndicho ambacho SARAH anakimaanisha hapa, kwa sababu imekuwa tofauti sana kwa ujio huu wa SARAH wa sasa hivi. Kwa sababu nimepita kwenye Insta story yake anasema kwamba so funny, yani ni kama vile vitu vinafurahisha sana. Huenda kwa upande wake yeye mambo yamekuwa mazuri na huenda taratibu za mahakamani zimekuwa nzuri zaidi, ndio maana amesema so funny, yani anafurahi kuona kile ambacho kinaendelea. So SARAH kwa sasa yuko hapa Tanzania na kuna video ambazo zimesambaa akiwa mahakamani, ametua kabisa mahakamani kwa ajili ya hiyo kesi. Lakini pia hapa Harmonize kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka na kusema kwamba ni kama hiki ambacho kinaendelea kwake hakimuhusu. Lakini pia jibu la KAJALA ni kwamba amemwambia Harmonize aachane naye. So endelea kubaki na sisi hapa, tutaendelea kukupa kile ambacho
Kwetu ni furaha tele, maana mapenzi sio hata kama tukishinda tembele, baba mwenye nyumba kodi apige kelele, hata kama tunapanda daladala, mimi na wewe my love, eti chetu chumba kina vyombo tele, wala sidhani kama.
Masasi tuimbe wote. Sijasikia. Sijasikia bado. Unasemaje? Hivi ushangai na pesa ila sura bado yani najiona napagawa siku zinavyozidi najiona kabisa takufuru, maana najishika kunguru kutokuzificha mbawa riziki yangu mala nilipe vingo vipi ukija kutama ukiachilia mbali wanaonizidi pesa, si lazima nikutajie hii kama utaweza. Hicho ndo kinanipa mawazo, nikikuposti biashara sitoweza kukuchunga pesa wenye vipunga. Oh, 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 baby. What can I do? Oh, oh, baby. What can I do? Wenzako
Ila na mbaya mpaka wacha wangu ukipona napatikana wefanya balaa mpaka shetani sawa sana pale bila shakani ya kabisa ni kubeba jukumu wenzenu kumpiga bosi kwangu sio kazi ngumu mtoto wa miaka 2 na yani naogopa kama kelele ukipanga kuniloga kwenye bwawa na mambo Ndani kifo cha kibongo na
za mwizi kuniloga chizi Masasi.